Bwana Yesu asifiwe sana. Basi uvueni uongo mkaseme kweli, kwa sababu sisi wote ni kiungo kimoja katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unashangaa mwenzako amekosea, badala ya kusolve tatizo unaenda kumsema mpendwa mwenzako kwa mtu ambaye hajaokoka. Maana yake, tafasiri yake ni nini? Unazuia watu wasiokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio unayefanya watu wasiokolewe, kwa sababu ukiona mwenzako kiungo kimoja kimerudi nyuma, manake unapaswa kumsaidia yule mtu aweze kurudi mara pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata ukwazane naye, unapaswa kumsaidia yule mtu uweze kushikamana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza wanasali pamoja, ni kweli, wanaabudu pamoja, ni kweli, lakini wamegombana, hawawezi tena kuelewana. Nisikilize nikwambie, hatuwezi kwenda mbinguni kwa kukunja uso. Hatuwezi kwenda mbinguni tukiwa tumegombana. Hatuwezi kwenda mbinguni tukiwa hatuelewani. Mbinguni wanakwenda watu waliopatana. Mbinguni wanakwenda watu ambao wameamua kwenda pamoja. Wakigombana wataelewana, wakigombana asubuhi, jioni wataelewana. Hao ndio watakatifu Mungu anaopendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno msamaha ni neno dogo, lakini lina uzito mkubwa. Kuna watu wamevuka mwaka wamewashikilia watu, mmeweka watu moyoni, mmeweka wanadamu moyoni. Nisikilize nikwambie, weka neno moyoni. Neno inatakiwa likae kwa wingi moyoni. Achana na mwanadamu, atakupotezea muda. Mwanadamu ana mbingu, hata Sauli mwenye mbingu ana, mimi mwenye mbingu sina, lakini yuko ambaye ukimweka moyoni ukamsamehe yule aliyekukosea, ukasema huyo nayo ni mwanadamu. Asante yule mwalimu aliyefundisha ya kwamba asilimia 95 ni za Mungu, lakini 5 ni za mwanadamu. Manake ana uwezo wa kukukosea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana vinyongo, watu wamekataa kusamehe. Mtu anakuambia alinikosea sana yule, yani nitamsamehe lakini sitomsahau. Jamani, hao watu wapo hawapo? Nitamsamehe lakini sitamsahau. Lakini ukisoma Biblia inasema samehe kwanza waliokosea, ndipo Baba wa mbinguni na atafanyaje? Atakusamehe. Sasa inakuwaje umemweka mtu moyoni kwamba yule alinikosea? Wewe hujakosea watu wewe. Nani hajawahi kumkosea mtu? Aseme yeye wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoishi na mwanadamu, hebu tujifunze kusameana na kuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la umoja alilianzisha Mungu mwenyewe. Naomba uandike. Jambo la umoja alilianzisha Mungu mwenyewe. Mwanzo 1 mstari wa 26. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu? Kwa nini asiseme na nimfanye mtu kwa mfano wangu? Maana yake ni nafsi tatu zinazungumza kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatafakari. Mungu amekaa mbinguni. Mungu amekaa akaona ya kwamba aweze kumuumba mwanadamu, aweze kumuumba mwanadamu.
Ili akatawale dunia, akatawale viumbe vyote. Ndipo akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ili aende akatawale kule duniani, ili aende akatawale viumbe vyote. Wewe ni mfano wa Mungu, umeumbwa kwa mfano wa Mungu, na ndio maana ukaumbwa kwa sura yake. Mungu alikupenda. Mungu ana haja na wewe, anataka uachilie watu ambao wamekukwaza, uachilie kwenye moyo wako. Mungu anataka akutumie wewe.